Lakini naona ni kwamba ni kama muioni. Saa hii nimesikia watu wakiongea mambo ile ambayo yamefanyika na koti, na nimeiangalia kwa kina, nikabaki nikiwa na question mark. Ukweli tunafuata sheria klasi hiyo. Mimi nasema hivi, watu wale ambayo unaiangalia hii mambo ya kotini, nilibaki nikiwa na swali moja. Ukweli koti zetu zinafuata sheria ama ni order from above? Hiyo ni swali ya kwanza. Swali la pili, kwa mambo ambayo yanayofanyiwa Gachagua, kesho ikifanyiwa mwingine itakuwa furaha kwako? Neno la tatu, Kenya ni yetu ama ni controlled by mtu fulani ambaye lazima afanye mambo vile anahitaji? Mimi nataka tuweke mambo yote wazi. Nataka tuweke mambo yote wazi. Kenya is a combination, the Republic of Kenya is a combination of nations. Wakamba as community, hiyo nation kivyake. Kikuyu as community, hiyo nation kivyake. Jaluo na hali kadhalika, wote ni united, ni nation kivyake. Baada ya hayo, katiba ya Kenya imetucombine tukakuwa kitu kimoja kama one family na one nation. Baada ya kuungana, ukiwa kama kila mtu anataka tuweke kila kabila kivyake, haitakuwa na matatizo. Na nchi kama Rwanda na Burundi, kuna wakati ilikuwa nchi moja, lakini kwa sababu ya ujinga kama hii ambayo tunafanya saa hii, unasikia kuna Rwanda na kuna Burundi. Kwa hivyo ole wako kama huoni kama ni matatizo. Mimi nataka kuwaweka wazi. Gachagua nimeona kwamba wakati ile ambaye amewekelewa maneno kwa High Court na hiyo Court of Appeal, amesema kwamba tumeinua sijui verdict tukaweka sijui, sasa hivi unaweza kuapisha mtu anaitwa Kindiki, ndio umemweka kweli, anaweza kuapishwa. Na tukasema tena tumeweka tena, anastahili hawa benchi ya watu watatu waende wakae chini, hawa majaji watatu. Sasa kama huu unaweza kumwapisha, na hii benchi ya watu watatu ni ya nini? Si ni kama kusema me and myself. Hiyo ni kuonyesha duniani kwamba sisi wenyewe ni nchi ya watu akili punguani. Ile kitu ambayo tunastahili kufanya ni kama lazima tufuate sheria na vile ambavyo tuliandika katiba na tukaisoma na tukaielewa. Ni tufuate na kwa njia, kwa utaratibu ili tuweze kuelewa. Usifanye mambo na makasiriko. Mimi sitaki nisonge kwa masaa mingi kwa sababu ili nisipoteze muda ya mtu mwingine. Nataka tu niongee kidogo ambayo ina maana. Nataka kuambia hivi. Aka njia ambayo naona mmeshika, naweza kuhakikishia ukweli leo na mtie maanani, mmeshika njia ile ambayo hamtatoboa, kwa sababu mmerudisha nchi ya Kenya kwa enzi za Moi, ile ambayo president ndio kusema kila kitu na mambo yote namna hiyo. Na uelewe hauko mbali na wakati ile ambayo watu walikuwa wanakufia pale Kamukunji, kwa sababu ule iko sasa ni dikteta kama Moi, lakini wa sahi, ambaye anatumia kulipa watu, na kwa wale wajinga na wapumbavu ambao hawajielewi wanajaribu kumtumia akisema kwamba huyu ndiye atakuwa mbeta. Kwa hivyo ole wako kama uoni, kwa sababu kitu ya kwanza mwishowe utalia. Ikiwa kama mtu kama Gachagua on my side, nikiangalia mtu kama Gachagua ambaye amekuja na share zake na amejaribu uwezekanavyo kuleta change kwa hiyo area yao, wakamwelewa kwamba huyu ndio the best president. Alafu kisha baadaye wanamtendea namna hiyo. Kesho ambaye wewe unajaribu kuingilia kwa dirisha, utajisaidiaje? Mimi sina maneno, nimetamka hiyo uweze kujielewa ili uweze kufungua macho. Bro, wacha kunipigia kelele.